Pale Muleba.
Nashukuru.
Lakini niseme tunashukuru kama mkoa kwa kuwa tumekuwa mkoa wa kwanza, naambiwa tutakuwa na mikoa 8 ya festival hii, tumekuwa mkoa wa kwanza. Kwa nishukuru pia kwa baraka hiyo, na tuahidi ushiriki wetu kama uongozi wa serikali kuhakikisha kwamba mnakuwa na festival ya mafanikio.
Ndio. Asante sana. Nashukuru.
Na niwapongeze Tume ya Kudhibiti Ukimwi kwa kushirikiana na Wasafi Media kwa kuandaa tamasha hili la Wasafi Festival, hasa tukitambua jukumu lililopo mbele yetu kama taifa kupambana na ugonjwa hatarishi wa ukimwi. Nafurahi kuona Tume ya Kudhibiti Ukimwi inatumia platform hii ya media, ni platform pia ya burudani katika kuongeza mapambano dhidi ya ukimwi. Nishukuru Wasafi Media na kuandaa tamasha hili kwa ajili ya kuwafikia vijana wengi zaidi ambao ndio waathirika wakubwa wa ugonjwa huu wa ukimwi. Kwa niwaombe Diamond, Wasafi, timu nzima katika burudani hii, basi ujumbe huu wafikie vijana kwa nguvu kubwa, na tutumie ushawishi wetu kuhakikisha kwamba mkoa wa Kagera ambapo tumeanzia festival hii, lakini Tanzania nzima, basi Mungu jalia vijana wetu wajitambue na waondokane na changamoto ya hasa maambukizi mapya.
Nashukuru.
Serikali imewekeza sana kwa kutoa huduma kwa wale ambao tayari wameshapata madhara haya, lakini kubwa zaidi, naomba hili mlibebe vizuri sana, ni sisi vijana tutambue hali tulionayo sasa, ili kwanza tuweze kujikinga na maambukizi mapya, ili kwa bahati mbaya kwa wale ambao wameshaathirika basi waweze kufuata utaratibu ambao umeshaelekezwa ili wasiweze kuwa madhara kwa jamii nyingine. Tunahitaji Watanzania wote milioni 55 kwa ajili ya kwenda kuchangia uchumi wa taifa letu. Tukipata watu ambao wameathirika sasa hivi, hasa vijana, then mipango ya taifa ya kufikia uchumi wa kati 2025 inaweza ikaathirika kwa njia moja au nyingine. Tutawekeza fedha nyingi kwenye madawa ya kuwahudumia badala ya kuwekeza fedha katika mipango mipana ya maendeleo. Kwa kubwa mimi niwakaribishe sana, mjisikie mko nyumbani, na Mungu akijalia nitapata fursa ya kuwa Muleba.
Asante sana. Asante.
Pamoja tuongeze hamasa ya burudani, lakini taka burudani salama ambayo inawajenga vijana wetu.
Sawa sawa. Nashukuru.
Baada ya kusema hayo, nasema kwa mara nyingine karibuni sana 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 Kagera.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi tunashukuru kwa kutukaribisha na tunajua wewe ndio rais wa sehemu hii husika. Kwa hiyo maombi yao ndio yalofanya sisi tumewahi kuja mkoa wako, lakini tumependa, tulitaka uyazungumze ndio umeyazungumza moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa ya msingi, lakini sisi tunaweza kusema kwamba tunashukuru na tunaamini kwanza tulianza kupokelewa vizuri na makamanda, tumekaa nao airport huko mpaka tumekuja huku, na tunaamini sisi kuja kwetu bado kuna watu wengine watapata fursa, hususan kina mama ntilie, watu wa bodaboda kwenye mahoteli, kwa sababu sisi msafara wetu na watu 117. Kwa hiyo la msingi sio kuja kuchukua pesa tu, vile vile na watu kufaidika ujio wetu, hususan hoteli, kula, hivyo kina mama ntilie, kwa sababu kama sisi wengine tunapenya kule kwa kina mama ntilie, sio kwamba lazima tule hotelini huko huko. Kwa hiyo nao vile vile wajue watu wamekuja, alafu vile vile chengine labda tumekuja wanaume wengi na kina dada na watapata fursa, lakini kwa kutumia zana. Asante sana. Hii nimechombeza tu mheshimiwa, haiko sawa. Haya, Diamond labda kuna lolote na
Mi ni mshukuru tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkoa mzima, kamati yote ya usalama. Sisi tunafarijika sana, sisi ni vijana ambao tunajitahidi kutumia sanaa yetu na influence tulizokuwa nazo katika njia zilizokuwa chanya, ili kesho na kesho kutwa tukatengeneze sifa na heshima katika nchi yetu, tukawape moyo hata vijana kuonesha kwamba unaweza kutumia njia zilizokuwa sahihi kutengeneza riziki na kwa mfano bora na kwa sifa ya taifa kuliko kutumia njia za tofauti ambazo zikakufanya kuonekana ni mtu mbaya katika jamii. So tunashukuru kwa kutupokea, kwa sababu upokeaji wako kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Sasa kwenda katika nyumba ya mtu alafu wenyewe asikukaribishe ni kitu kibaya sana. So tunashukuru na tunakuahidi kwamba tutafanya kwa usalama, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Na sisi tukiondoka hapa tukupe sifa na kesho na kesho kutwa useme da wale vijana kesho waje tena. Ya, mimi naamini mimi na wasanii wenzangu wote tulikuwa hapa tumejipanga vizuri kutoa burudani. Lakini kama alivyosema mkubwa, sio tu burudani, unajua tulisema tunatumia sisi influence zetu zikawa ya manufaa katika jamii. Kwa mfano kama sasa hivi tuko na ndugu zetu wa Global Link ambao tunakuwa tunatoa scholarship kwa wanafunzi tofauti tofauti ambao wenye lengo la kwenda kusoma chuo kikuu, vyuo vya nje. Kupitia Wasafi Festival pia tutafanya hivyo. Kama hivi pia kushirikiana ndugu zetu wa Tarakians katika kuelimisha. Unajua wakati mwingine sisi vijana tukiongea labda kwa lugha vijana tutaelewana zaidi kiurahisi, kwamba jamani tusifanye hivi na hivi, sio fresh, ifanyike hivi na hivi. Yeah, mbali na kwamba uwepo wetu kija katika mkoa, sio tu mkoa hapa, lakini kuna watu kutoka mikoa tofauti tofauti wanafika, wanakuja katika mkoa. So inakuwa tunaamini na pia inaongeza kibiashara, pia inaongeza watu hapa kupata pato. Licha hivyo pia tunaamini tukija katika event sehemu kama hii, sio tu Tanzania bali karibuni nchi zote za tofauti ambazo zinatazama sisi, nchi mbalimbali inatazama Muleba. Hapo ninapozungumza na watu wote wanatazama Muleba na siku kesho jicho la watu wote Afrika nzima, ulimwenguni, kila unajua Wasafi Festival sio safi wanatazama. Kwa maana tunatangaza pia na utalii wetu wa ndani kupitia tamasha letu. So tukipata baraka zako kama hivyo, sisi tunashukuru sana, tunakuahidi kufanya kazi iliyokuwa njema.
Asante sana. Kuna mtu mmoja kuu pale amekuwa muda mrefu yuko mpole sana. Ananipa wasiwasi kama yuko pamoja na sisi.
Yule Msukuma.
Nitamani kuona yani na wewe na yani sura zote hapa zina furaha. Nataka nikusikie mkuu. Hebu sema jambo hapo.
Young Killer.
Kidogo kidogo mimi kiafya siko vizuri, ndio maana nimekuwa kimya.
Pole sana. Okay.
Yeah, lakini tuko hapa na.
Basi nakuombea heri bwana, uwe safi ili kesho tukaliamshe pale Muleba.
Nakubali.
Na jana niliwaambia waliotangulia jana kwamba Kagera ni mkoa wa kimkakati. Sisi hapa tunapakana na nchi 4 za Afrika Mashariki. Niliwaambia ni rahisi zaidi kwenda Kampala au Kigali au Bujumbura kuliko kufika Kahama. Kwa naamini kwamba niwaambia watangaze sana, ikiwezekana tupate wadau kutoka nchi jirani waongeze nguvu kwenye tamasha hili. Kwa hiyo karibuni sana na
Asante sana.
Na hiyo ndio hapo dele leo.
iende iwafikie watu.
Sikuwa najua.
Nataka tuone wageni waje waone Wasafi Festival ndani ya Kagera Muleba siku ya Ijumaa.
Sasa.
Ndio maana nikasema mimi mwenyewe ningependa kuwa sehemu ya furaha hiyo na tamasha hilo.
Nashukuru sana.
Lakini mheshimiwa, labda tuongee wakati tunaongozana nao.
Ndio.
Kuna Country Boy hapa, kuna Dulla Makabila, huyu Omi Crazy Chizi kalogwa tena.
Hizo Yake sana.
Hapa kuna Maromboso au wanamuita Mbosso.
Okay.
Hapa kuna Rayvanny, hapa kuna dada yetu anaitwa Queen Darleen, hapa kuna vile mwanetu anaitwa Ruby. Ruby, unaweza kumsalimia mkuu wa mkoa naye akujue, akusikie hata kijimbo kidogo, apate burudani hapa kabla hajaja kule.
Ndiyo, mi naitwa Ruby. Nimefurahi kuwa hapa na naamini nitazidi kujifunza vitu vingi kutoka Muleba kwa sababu pia ni mara yangu ya kwanza.
Okay.
Nimesema unataka kujifunza lugha pia.
Yes, nilimwambia Babu Tale at least nijue hata salamu.
Sawa sawa.
Yeah.
Karibu sana na wakaribisha wote wasanii. Mmekuwa kioo cha Tanzania, wasanii wote na wafuatilia kwa karibu, na kama alivyosema Diamond, basi mimi naendelea kubariki tu kwamba mfike mbali, muendelee kuchagiza jamii yetu kwenye mwelekeo chanya positive. Vijana wengine waige mfano wenu.
Nashukuru.
Na niwakaribishe Wasafi Media Kagera kwa specific requirement ya event mwezi wa 8 tarehe 12 mpaka 17. Tuna fursa pana za uwekezaji Kagera. Nia ni kufungua mlango huu wa Kagera kusaidia uchumi mkubwa wa Tanzania. Kama nilivyosema, tunapakana na nchi 4 na nchi nyingine za karibu, South Sudan na Congo. Ni rahisi zaidi kwenda Congo kuliko kufika Dodoma kutokea Kagera. Kwa nataka tunaamini kwamba mkoa wa Kagera unaweza kutoa manufaa makubwa kwa mchango wa uchumi wa Tanzania. Kama mnavyofanya Wasafi Media kutoa mchango kwenye uchumi wa Tanzania, na Kagera pia tuna fursa hiyo. Kwa hiyo bado tunaweza kufanya ushirikiano mkubwa kupitia Wasafi Media, tukaendelea kutangaza mkoa wa Kagera, sio kwa manufaa ya watu wa Kagera, lakini kwa manufaa ya taifa letu. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano la wiki nzima, tungependa kuona pia ushiriki wenu pamoja, tusaidiane kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu.
Nashukuru sana.
Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana tena, karibuni sana, nawatakia kila la heri.
Kwanza picha ya pamoja hivi na mheshimiwa.
Nenda kula
Wasanii njooni huko. Nasikia tunahitaji simameni.
Napatikana jamani wote. Wengine vijana wanaweza kuchumaa kidogo. Unaona bwana. Karibu sana. Karibu sana. Amina.